Kweli matamasha yote 12 yaliyotangulia yamekuwa na ufanisi mkubwa. Unapimika katika mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, hatukuwahi kuwa na matarajio ya populace ya up to 40,000 attendance. Hiyo inatokea kwa mara ya kwanza, na hata ukiangalia siwezi tu kuestablish statistics.
Tumeanza 5,000.
Tulianza na 5,000, kuanza na 5,000 mpaka kufika 40,000, na karibu kila mwaka hiyo attendance inaongezeka. Hicho ni kipimo kimojawapo, lakini tulipoanza lilikuwa jambo la kwetu la ndani kama kanisa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ila sasa hivi limekuwa ni jambo la wote bila kujali itikadi, mtazamo, dini, dhehebu. Na mwaka jana ilibidi pia kufanya matamasha yanayofanana kwenye baadhi ya mikoa kwa sababu kulikuwa na uhitaji na maombi kwamba okay, extend that even to us. Kwa hiyo tulienda Shinyanga, Mbeya, lakini mwaka huu tuna vijana wanaotokea nchi za jirani. Kuna wanaotokea Botswana, like the information has gone all that far, na waliomba washiriki, kwa hiyo watakuwepo. Na mafanikio mengine ni kupitia shuhuda zinazotokea kwenye maisha ya jamii, kwamba ukiacha kuna yale mabadiliko yanayoonekana kwenye maisha ya vijana ambapo randomly unapata feedback hapa na pale, lakini tamasha ni kitu kinakuwa kinasubiriwa. Ni msimu fulani vijana wanakuwa wanasubiria ile itakuwa lini. Kwa hiyo ukijumlisha hayo yote unaweza ukarecord kwamba okay, this thing is a success. Kama isingekuwa na uelekeo huo, nadhani lugha ya saa hii pengine ingekuwa tofauti na hivi ilivyo. Naomba ni submit hivyo.
Swali la pili, karibu.
Asante. Mimi naitwa Lusishelo Sijaona, natoka Upendo TV. Kwa sasa tunashuhudia mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa vijana ambao ndio target kubwa ya tamasha. Ni ipi nafasi kubwa la tamasha la Twende Zetu kwa Yesu katika kushiriki kurekebisha maadili hayo?
Ni sawa, nafikiri kama nilivyosema, lengo kuu la tamasha ni kujenga a good moral conduct, sociologically speaking, kwamba tunatamani kuona vijana wanasaidika kwenye mitazamo yao ili maamuzi yao yakubaliane na matarajio na matakwa ya Mungu na watu. Nadhani hapo tunachozungumzia ni pale niliposema uelekevu, ustahivu, mitazamo chanya kuhusu maisha na details zake. Hiyo itakuwa ndio jambo litakalokuwa limebebwa kwa sehemu kubwa na utumishi wa neno la Mungu siku hiyo. We'll be talking about the morals, the gospel and the kind. Na ndio maana tulisema vijana wanaoalikwa sio Wakristo peke yao, ni jamii kwa upana, Waislamu, hata wapagani, hata Wahindu, ili mradi ni vijana. Kwa nini tuna target vijana? Kwa sababu pia tunafahamu ndio nguvu ya taifa na nguvu ya kanisa, ndio viongozi wa kesho. Ni kanisa la leo na kesho, ni jamii ya leo na kesho. Wanaweza wakawa leo sio viongozi au ni viongozi wachache, lakini kesho tunategemea kila anaitwa kiongozi atakuwa anatokea kwenye kategori hii. Kwa hiyo ndio maana vijana ni populace ambayo ndio mlengwa wa hizi jitihada za kanisa la Kiluteri Dayosisi ya Mashariki na Pwani kupitia Upendo Media, yaani uandaaji wa ili tamasha. Kwa hiyo jibu la swali lako ndio kiini hasa cha maono haya kimsingi. Yeah.
Asante. La mwisho, kama hakuna pia, ina maana imeeleweka vizuri tamasha.